Tunakubaliana kwamba wakati mwingine pale kwenye shirikisho katibu mkuu pamoja na kwamba yeye ndo anakuwa mtendaji mkuu, lakini kuna baadhi ya maamuzi anaweza kuwa hahusiki navyo.
Yes, maamuzi ni mengi, ndio maana tuna kamati. Zile kamati ni kwa ajili ya kusaidia ili unavyokuwa unatoa maamuzi kama mtendaji mkuu yawe yana mashiko. Yasio kwamba kila kitu mtu anakuwa ameamua mwenyewe, ameamua mwenyewe. Ni kwamba kija kuharibika kitu, kuna decision ambazo ukazimeka ukazifanya wewe mwenyewe.
Ile Yanga ya Manji alafu mkaja mkaanza kukimbizana nayo na baadaye mmekuja kuikabidhi kwa GSM. Ugumu ulikuwa wapi katika kuiongoza Yanga? Kwa sababu
Sio kiongozi wanasema ni jalala, hauwezi kupendwa na watu wote. Lakini mwisho wa siku kama utakuwa kweli ni mtu ambaye umefuata mstari, wachache sana ambao wanaweza kukuchukia, lakini walio wengi wataku.
Si ni mara chache sana kuona mtu ambaye ana ushawishi anashindwa. Ulijisikiaje kuona dakika ya mwisho umeshindwa kwenye ule uchaguzi wa 2015 ambao ndio ulikuwa na nguvu?
Ya, kwa kweli kama ukiangalia na kama ulifuatilia siasa na kama utakumbuka hata marehemu Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli alivyokuja kufunga kampeni pale Iringa. Kwa mara ya kwanza uwanja ule wa Samora ulijaza siku ambapo Mwalimu Nyerere hayati alivyokuja kuaga wananchi wa Iringa kwamba sasa yeye kugombea urais mwisho.
Samora ndio. Basi.
Mara ya pili kujaa ule uwanja tangu umejengwa ilikuwa ni siku ambayo mimi na Magufuli marehemu Dokta tunapanda jukwaani kwa ajili ya kufunga kampeni yangu. Kwa hiyo unakuja kupata surprise kuona kwamba mambo yakwenda vizuri, lakini otherwise mimi kama mimi niliona wananchi wa Iringa wamenikubali kwa asilimia 99 na sina pa kuwalaumu. Nina appreciate kwa kazi kubwa walioifanya na walinionyesha kwa vitendo. Lakini mwisho wa siku kwenye chaguzi huwezi kujua imekuwaje. Lakini otherwise kila mtu alikuwa surprised kuona kwamba sikuweza kufanikiwa.
Ulizidiwa kwa kura ngapi?
Sina kumbukumbu zaidi, lakini kwenye karatasi langu ninalo kwenye matokeo yale yameandikwa, lakini sina kumbukumbu, lakini hazikuwa nyingi.
Haikuwa mbali sana.
Haipakuwa mbali. Yeah.
Ni mara chache sana kusikia chama tawala nao watu wakiwa wanashindwa. Au kuna watu walikuzunguka kule Mwakalebela?
Yeah. Sina uhakika, lakini kwa nature ya watu wa Iringa kama unakumbuka walivyoanza tu mambo ya vyama vingi, mtu wa kwanza alikuwa ni Kibasa, alikuwa ametoka upinzani. Baadaye wakaja CCM, baadaye wakaja wapinzani, sasa hivi wamekuja CCM. Kwa watu wa Iringa wana siasa zao.
Wana siasa zao.
Yani kuna sehemu nyingine ambapo chama kimoja kinaweza kikatawala miaka yote tangu tumepata uhuru. Lakini kuna wanasiasa wa Iringa wana flexibility fulani ya kwamba sasa hivi hali ya hewa ikoje kisiasa, twende tuwape nani, tuwape. Lakini naamini kwamba Chama cha Mapinduzi bado kina nafasi kubwa sana katika mkoa wa Iringa.
Ni msimu gani wa uchaguzi ambao huwezi kusahau kati ya 2010 na ile 2015?
2010. 2010 ambapo kama unafahamu kilichotokea kwamba nilishinda kwenye kura za maoni na nilikubalika, lakini baadaye sikupata bahati ya kuteuliwa na chama kwamba niwe ndio nipeperushe bendera ya chama.
Kulitokea nini?
Yani hii ni demokrasia, viongozi wanaweza wakaamua.
Kwa sababu kura ya maoni ukishinda tayari unakubalika, ukishinda kwenye kura za maoni. Sasa inakuwaje dakika ya mwisho chama kisikuone kama unapaswa kwenda kukiwakilisha kwenye uchaguzi wa mwisho?
Labda kwa sababu nilikuwa mchanga kwenye siasa, inawezekana ikawa ni sababu hiyo, na kwa sababu nilikuwa napambana na mkongwe ambaye alikuwa na zaidi ya miaka 20 kwenye ubunge, Mama Monica Mbega ndio alikuwa yeah.
Hapa ulikuwa unapambana na nani? Mama Monica ndio.
Kwa mimi nilikuwa ni bado mchanga kwenye siasa, na labda chama kilikuwa kinataka kinaenda kupambana na wapinzani, lazima kiende na mtu ambaye yuko very strong, ambaye tayari anajua kona zote za yeah.
Kona kona za ndio. Kuna kitu walikuambia baada ya kushindwa kwenye ule ulipokuwa hujapewa nafasi ya kwenda kuwakilisha chama?
Walisema bado nina nafasi ya kuweza niendelee kukitumikia chama. You never know future yako ikoje msimu ujao. Na ndio maana kwa maneno yale ambayo yalikuwa yananipa faraja, na ndio maana hata nilivyokuwa nimeteuliwa kuwa mkuu wa wilaya, nilivyokwenda kwa kugombea, nikasema sasa ndio wakati wenyewe umefika. Kwa hiyo niliambiwa tu bwana, jitahidi, endelea kukitumikia chama, huwezi kujua huko mbele kutakuwaje. Na kweli nikaendelea kukitumikia chama.
Okay. Ni nyakati gani ulijilaumu sana kwenye movement yoyote ndani ya siasa?
Kwa kweli kwa haraka haraka sikumbuki. Sikumbuki kama kuna sehemu ambayo labda naona kwamba nimekwazika. Nilikuwa na enjoy kwa kwenye chama kwa kweli.
Ulikuwa una enjoy.
Yeah.
Hongera sana.
Unajua siku kuna mashamsham fulani ambao unayapata, mara mmekimbizana hivi, mara mmekwenda hapa, mara mmefanya hivi, mara huku kuna fitina za hapa au kuna hiki na hiki. Yaani ndio raha yake hiyo.
Kwenye siasa na mpira wapi kuna fitna sana?
Almost they're the same. Kama sawa. Kama sawa.
Kama wanafanana.
Wanafanana, I see. Wale ni mapacha.
Eti wale ni mapacha. Lakini Fredi, Rafiki yangu mmoja wa Iringa akaniambia baada ya kushindwa chaguzi zote zile, hasa ule wa 2015, kisaikolojia hukuwahi kukaa sawa. Ni kweli?
Unajua huwezi kwenda kusema nagombea na 2020 kwa sababu kuna ile watu wanaita monotonous. Mwakalebela tumekuwa na 2010, tumekuwa na 2015, hata 2020 upo tena. Kwa hiyo kuna vitu vingine ambavyo watu obvious watasema tu kwamba bwana pumzika. Kwa hiyo mtu mwenyewe unajitathmini moyoni mwako kwamba no, this time let me rest. Kwa sababu kwenye siasa hakuna kusema kwamba huu ndio mwisho wangu mimi siasa basi au ndio mwanzo wangu. Kwa hiyo kwenye siasa usema mimi nimenyosha mikono, hapana. Lakini mwenyewe tu nikajitathmini kwamba no, 2020 ngoja watu wapumzike kidogo kulisikia jina la Mwakalebela kwamba 2010, 2015, utakwenda na 2020, no. Kwa hiyo ni tathmini yangu binafsi. Sasa mtu mwingine alikuwa anategemea labda kwamba labda niendelee tena kuwa nagombea, unagombea.
Si haukati tamaa, unatakiwa uendelee, kuna siku yako unaweza ukapata.
Inawezekana ikatokea wala sikatai. Na kama kitu kimeandikwa kitatokea. Yote tunamwachia Mwenyezi Mungu.
Huwezi kupata jimbo kwenye siasa bila pesa, eh? Inawezekana?
Unajua kuna gharama nyingi sana katika mimi siwazungumzii wajumbe, lakini nazungumzia gharama za kutafuta jimbo. Lazima atakiwa uwe na watu wako wanaokuzunguka ambao wanakushauri, wanaokupigia kampeni, unatakiwa una usafiri, masuala ya mawasiliano, transportation kutoka sehemu kwenda nyingine. Kwa hiyo kama huna fedha pana ugumu kidogo. Kwa mfano hata labda uanze kusema naenda kampeni na baiskeli. Unataka kuzunguka jimbo zima kwa baiskeli, huwezi kulimaliza.
Huwezi.
Kwa hiyo lazima na watu wako wanaacha shughuli zao nyumbani, wanakuwa ndio ni kampeni team yako. Huwezi kusema kwamba wasiondoke na chochote wanavyorudi majumbani kwao, kwa sababu mtu ameacha kuanzia asubuhi, mnaamka mnarudi usiku saa 2, mtu ana shughuli zake zote zimesimama, mama mimi nataka nimsupport Mwakalebela. Kwa hiyo utakuta lazima na wewe kama binadamu ujue kwamba na mimi nita replace vipi kwa ile support ambayo naipata kutoka kwa watu.
Lakini kwa nini wanasiasa wanatumia fedha hivyo? Hizo pesa wanazirudishaje sasa? Kwa sababu una watu wengi na unatafuta jimbo. Hawa ndio wanasiasa ambao wakipata jimbo mwisho wa siku ni kula tu.
Hiyo sijawasemea kwa sababu bado sijawahi kupata jimbo. Lakini naamini mimi hapa nilikuwa katika sera zangu zile, ilikuwa ni kuhakikisha naleta maendeleo. Vipeperushi vyangu vipo. Ilikuwa sera zangu zilikuwa zinaonekana na jinsi gani kuwasaidia watu kupata maendeleo. Kuna shughuli zingine ambazo ni za serikali kuu. Kuna shughuli zingine za kupitia mfuko wa jimbo. Kuna shughuli zingine mwenyewe kama mbunge unaweza ukatoa hela mfuko. Kwa mfano unatoka asubuhi unamkuta mtu ameleta mtoto wake anaumwa pale. Ukasema mpaka nisubiri serikali. Wakati mwingine unaweza ukamsaidia mama, mtu anakuambia sina ada. Na unaona kabisa kwamba ni mojawapo ya watu ambao wako katika jimbo langu na nimeamua nitoke niwatumikie. Kwa hiyo unaweza, sio lazima mtu hizo hela ule, lakini inategemea na wewe na sera zako zikoje. Lakini mimi nilikuwa na sera zangu nzuri, mambo ya mazingira, ajira kwa vijana, watoto shule, afya, mambo kama namna hiyo, michezo.
Na hapana shaka kuwepo mpirani alafu ukaenda kutafuta nafasi kule pia ilichangia kwa kiwango fulani kukubusti, eh?
Kwa kiasi kikubwa naweza nikasema. Ni kwa kiasi kikubwa.
Lakini bado tunataka tujikite hapa kwenye siasa. Kuna vitu kama unanificha hivi Fred. Najiuliza namna ambavyo siasa ilivyochangia wewe kuongezeka, kupata huo maarufu, lakini namna gani umeniambia kwamba kwenye siasa ulipata kule maarufu na nini, lakini siasa ilikudidimiza kwa kiwango gani? Yaani ilikudiscourage kwa kiwango gani ukiachana na umaarufu ambao uliupata kule?
Mimi kitu ambacho labda naweza nikasema ni kwamba siasa ilinipa jina. Na ndio maana hata wewe, ndio maana maswali yako mengi yamekuwa ni kwenye siasa.
Ndio.
Kutokana na kwamba nilijulikana sana kwenye siasa. Siwezi kusema kwamba ni discouragement, lakini ni mimi mwenyewe kujitathmini. Ndio hiyo kama nilivyokuambia, nikaona kwamba 2015 kwenda 2020 niwape nafasi na watu wengine.
Okay.
Kwa hiyo siwezi kusema kwamba nilididimizwa, lakini ni brain yangu tu ilifanya kazi kwamba kuna hao unaenda kuomba kula kwao ni binadamu. Wakiwa monotonous unaweza ukaaibika na mazuri uliyoyafanya yakapotea. Kwa hiyo afadhali uache pale pale ambako ni pazuri, kama ambavyo watu mnaiacha TFF ikiwa mikono salama, unaiacha Yanga mikono salama, na unakuwa umejiachia jina, unakuwa ni siasa, umepumzika, lakini umeiacha mikono salama. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinasema kwamba vinaweza vikakutengenezea jina kubwa tu.
Ungenipa kidogo hata makadirio ya kiwango cha fedha kilichotumika kwenye uchaguzi, hata kidogo tu ningefarijika sana.
Kwa kweli katika hilo ndugu yangu, hilo siwezi kusema. Hiyo ni confidential, ni siri yangu mwenyewe.
Lakini ni pesa nyingi.
Lazima kama nilivyosema, lazima uinvest. Yani sio rahisi kuweza kutafuta nafasi kubwa kama hii bila kufanya investment. Lazima ufanye investment, na sio investment unaifanya wakati wa kampeni tu. Kwa mfano kama tulianzisha mashindano Mwakalebela Cup pale, that's investment.
Ndio.
Unapeleka wasanii mbalimbali, so investment. Iringa Day ni investment.
Hizo ni pesa tu.
Sasa unakuja labda unafundisha wasanii wa Iringa pale, unaleta wataalamu kutoka huku Dar es Salaam unawapeleka kule, unakutana na vijana wa rika mbalimbali, unaleta kwa mfano kama nipeleka Tanzania Women Bank kwenda kukutana na vikundi vya kina mama waanze kutoa mikopo kwa kina mama. Kwa vyote hivyo unafanya ni investment. Kwa hiyo sio unaanzia kwa watu wa kampeni tu, lazima uanze kutengeneza mizizi kuanzia mwanzo.
Na mkopo pia niliambiwa ulichukua nyingi sana benki.
Hakuna hata benki moja inawahi kuchukua mkopo kwa ajili ya uchaguzi, hata benki moja hakuna kabisa kabisa.
Kweli eh?
Kwanza watakupa dhamana ya kitu gani?
Na
Ya siasa?
unaweza ukawa na asset zingine.
Hamna, sijachukua mkopo.
Kwenye mpira na siasa wapi ulikunufaisha kiuchumi?
Mpira nilikuwa napata hela yangu mshahara kama kawaida, na kwenye siasa nikiwa kama nani, kwa sababu mimi sio kwamba yani labda kwenye siasa nimeifanyia kazi sana. Mimi nimeshafanya kazi, kwanza nimefanya kazi Botswana kwa almost miaka 6 baada ya kumaliza chuo. Alafu nimekwenda nikaja Mtibwa Sugar, nikaenda Makumbusho ya Taifa, na nikiwa kama HR makumbusho zote za Tanzania nzima. Kwa ndo nikafanya pale, ndo nikaenda kwenda kwenye mkuu wa wilaya. Kwa hiyo yani kama politics sijawahi kunufaika kwamba labda nimepata incentive fulani kama politics. Lakini nimeweza kupata hela nikiwa nje ya nchi kwa maana ya Botswana, nimepata hela nikiwa nafanya kazi Mtibwa Sugar kama HR, Makumbusho ya Taifa kama HR.
Na kwenye mpira.
Ndio vyanzo na kuajiriwa kama katibu mkuu wa shirikisho la mpira wa miguu nchini, ambayo imenipa pia exposure ya kwenda nje mara nyingi sana, ambao kama unaenda nje kidogo kuna labda kuna posho labda kidogo ya kwamba kuweza ukajikimu unavyokuwa unasafiri na vitu kama hivyo.
Mzigo unaingia.
Lakini kama siasa ilikuwa ni passion.
Familia ilikuunga mkono?
Bahati nzuri katika siasa familia yote pamoja na wazazi wangu pamoja na familia yote tulikuwa ni Chama cha Mapinduzi kindakindaki. Nimekwenda Mtibwa Sugar, wote tulikuwa Mtibwa Sugar. Sisi wote humu ndani ni Chelsea kama familia ni Chelsea.
Nyinyi wote humu ndani ni the Blues na mnafungwa kwelikweli sasa hivi.
Alafu safari tumekubali, kwa kweli tumekubali. Alafu sisi wote ni Yanga Afrika, kuanzia mama pale, wife, watoto wangu wale wawili na mimi mwenyewe, wote ni Yanga Afrika.
Wote ndani.
Kwa hiyo ni watu ambao tukisikitika tumesikitika wote, tukifurahi tumefurahi wote.
Kwa sasa hivi
Tofauti na baadhi ya familia zingine utakuta baba kanuna, mama anacheka, baba anacheka, mama amenuna. Wengine hawapiki chakula, wengine hawali. Kwa hiyo sisi ni tofauti. Kama ni msosi tunapiga tu vizuri wote.
Hongera sana. Maanake kumbe walikuunga mkono kwa kifupi kwenye kila kitu ulichokuwa unafanya.
Waliniunga mkono. Ya, waliniunga mkono.
Na hata huku mpirani pia walikuunga mkono.
Na tunakwenda nao uwanjani. Hata wakati namaliza TFF familia nzima ilienda, tukapiga na picha, tukawa ndo tunaaga nani TFF. Na hata kwenye Yanga hii kwenye kampeni nilikuwa nakwenda na familia yangu, hata kwenye kufungua matawi naweza nikaenda na huyu mvulana au msichana na nikawapa nafasi wahutubie, ili kesho na kesho kutwa wakija kuigeuka kama kuigeuka Yanga na mimi bwana clip hii hapa. Kwa nilikuwa nikienda nao tu kwenye kufungua matawi, mmoja wapo nikienda naye lazima nimpe maiki na avae na jezi.
Hongera sana. Turudi pale TFF tena kidogo.
Sawa.
Wakati mkiwa natenga pale fedha za FIFA zilikuwa zinakuja, eh?
Zilikuwa zinakuja.
Nasikia zile fedha za FIFA zinalika vizuri tu ukijipanga.
Sio kweli. Zile hela za FIFA zinakuja kwa maelekezo. Imegawanyika katika soka la vijana, football development, referees, administrators, administration, alafu kuwalipa wale ma secretariat, alafu na national team kwa maana labda training au kuwasafirisha. Yani iko kwenye malengo na budget yake mnaipeleka in advance na vielelezo. Alafu wanakuja wana maauditor wao wa kimataifa, kwa mfano KPMG. Wanakuja wale ndio wanakuja kuwafanyeni auditing. Kwa hiyo yani wachukue audit ambayo ni local.
Wenyewe.
Wenyewe wanaleta auditor wao na wana parameters zao. Kwa hiyo watu wanaosema hela ya FIFA inaliwa, mimi nitakuwa ni mtu wa kwanza kuwatetea viongozi wote waliokuwa kufanya kazi, unless otherwise kama kuna mtu mwenyewe aliamua kufanya hivyo, lakini otherwise zimo katika mstari na zinakuwa ni audited.
Ili ule zile pesa unatakiwa ufanye nini?
Sijawahi hata kuwaza.
Haujawahi kuwaza.
Sijawahi kuwaza.
Okay, ni vizuri sana. Na mbeleni baada ya uongozi wenu wakaja Mzee Malinzi na sasa uongozi wa Wa Karia.
Ndiyo. Ndio.
Inawezekana uongozi hizi zilizofuatana hukuweza kufanya nao, lakini unawaona walivyokuwa wanaiendesha taasisi kama nyinyi mlivyokuwepo. Ni uongozi upi kwako umefanya vizuri sana?
Mimi nasema kwanza hizi ni mbio za vijiti kwamba kila mtu amefanya kazi pale kwa wakati wake. Kama nilivyosema pale sisi tulikuta Fati, lakini Tenga na kamati yake ya utendaji wakabadilisha mambo, tukaanza kunyooka, wamekuja wakina Malinzi, wametusogeza, amekuja Karia, tunaona kwamba mafanikio mengi ambayo yamepatikana kwa uongozi zote ambazo tumeshiriki. Kwa utaona kwamba kwa Karia tumefanya vizuri, ukiangalia kwenye AFCON tumeingia, sasa hivi tumeandaa mashindano under 17 hapa ya Afrika, sasa hivi tunakwenda kuandaa tena AFCON. Alafu timu za wanawake zinafanya vizuri, timu za wale mpaka walemavu whatever. Kwa mimi naweza nikasema kwamba wote tumefanya vizuri, lakini aliyoko madarakani kwa sasa hivi ana mafanikio mengi kuliko sisi ambao tumeweza kuyafanya. Sisi kama kwetu naweza nikasema kwamba tumetengeneza misingi, wakina Malinzi wakaanza na wale wengine wanazidi kutekeleza na kumaintain ile position au status.
Hongera. Hawa wakaja kuendeleza. Kitu gani mlipambana nacho kwenye shirikisho kukianzisha kutoka kwa wadau na mpaka mnaondoka kikuisha na pengine mpaka leo unaona hakijawahi kukamilika?
Ambacho hakija kukamilika. Kwa haraka haraka mpira hauna mwisho. Yaani vitu bado, yani pending issues ziko nyingi. Yaani huwezi ukaja ukamaliza, yani kwa mfano kama sasa hivi kwenye siasa useme migogoro ya ardhi kuisha 2025 haiwezekani.
Haiwezekani.
Kwa hiyo hata kwenye mpira bado. Kwa mfano kama sasa hivi ukiangalia enzi za kwetu sisi zile, ukiangalia quality ya wachezaji afu investment kwa wachezaji compare na sasa hivi, utaona kabisa kuna tofauti kubwa sana.
Vitu. Ndio.
Sasa hizi watu wana invest. Tuchukue Tabora United, ina wachezaji 12 ni foreigners. Zamani Yanga na Simba wakiwa na watano ni issue, yani watu wanaizungumza Yanga na wachezaji watano, Simba na wachezaji watano, lakini sasa hivi Tabora tu ana 12.
Kweli.
EF sio ana wangapi? Yanga ana 12, Simba ana 12. Yaani sasa hivi kuchukua mchezaji yani watu wameamua kuwekeza. Mpaka tunajua kwamba ni mojawapo ya ligi bora Afrika. Huwezi ukawa ligi bora Afrika kwa kutokufanya investment.
Kutofanya investment. Na kuna kelele sana za wadau wa soka kuzungumzia bodi ya ligi kuwa huru ambayo inajitegemea. Hili unaliunga mkono ama unaona wanakwenda vizuri tu?
Mimi naweza nikawa mtu akaninyoshea kidole kwamba Mr. Mwakalebela na Tenga ndio mmeanzisha bodi ya ligi. Na sisi tulivyoanzisha bodi ya ligi, lengo letu lilikuwa ni kwamba tuilee ili ikishashika kasi iwe ni independent. Pale ndio tutakapo, ili kwamba wenyewe wasimamie ligi alafu shirikisho liweze likasimamia development issues, kwamba soka la vijana, soka la wanawake, mambo ya marefari, waamuzi, sijui nini, vitu vya namna hiyo ndio ijikite pale na national team. Lakini bodi ya ligi iendeshe ligi. Kwa sisi tulikuwa tunafanya nursing, na bahati nzuri Mr. Karia ndo alikuwa ni ndo mwenyekiti wa bodi ya ligi.
Mwenyekiti ndio.
Kwa hiyo mimi kama mdau wa soka, ili kuweza kufanya TFF iweze kufanya developmental issues na kuzalisha vipaji vingi, bodi ya ligi ingekuwa independent. Hapo tungeweza kufanya vizuri. Lakini nasema mtu anaweza kaninyoshea kidole mimi kwamba mbona mlivyokuwepo hamkuibadilisha. It was just a nursing kwamba tuilinde na tuipate directive, baada ya kupata by directive iwe free and independent. Lakini
Kwa maana sasa wale waliokuwa wanafuata walipaswa sasa kuendeleza hilo na bodi baki free.
yes. Yeah.
Okay, inaweza kawa na manufaa eh?
Yeah, sana. Kwa sababu maendeleo yote TFF itasimamia kwa nguvu zote. Kwa sababu TFF iko kwenye ligi daraja la kwanza, ligi kuu ya Tanzania bara, kuna marufaa, sio kuna manini, itakosa ile concentration ya development.
Watapata pesa wapi sasa? TFF.
Pepe za kuja kutoka FIFA na pia kwenye mgao kwenye nani, lazima TFF wawepo kwenye mgao. Na wafadhili watakuwepo kwenye mgao.
Labda TFF wanataka wao wawe ndio wanatoa mgao kwenda kwenye
Yani mimi hayo ni maoni yangu na kwamba kusema kwamba kwa nini tulianzisha bodi ya ligi.
ni maoni yako.
Ndio tulianzisha bodi ya ligi ili sisi tujikite kwenye masuala ya kimaendeleo na bodi ya ligi ijikite kwenye masuala ya ligi. Ndio tulikuwa ndio, yani hata ukisoma taratibu za FIFA zitakueleza hivyo.
Tutarudi kwenye mpira kidogo. Leo tuna story kidogo, turudi kwenye maisha ya kawaida tena.
Yeah.
Naambiwa unapiga sana vitu bwana. Yaani sio kweli.
Sio kweli.
Umeacha sasa.
Sio kweli
Serious kabisa.
kabisa.
Okay. Wewe kitu gani unapenda zaidi? Yaani ukishamaliza kazi zako?
Mimi napenda sana sana ni fruits, kukaa na familia, kuangalia TV. Mimi kuangalia mechi za timu ya mechi za ligi kuu yote. Napenda kuangalia mechi bila kujali kwamba ni timu gani.
Kwa hiyo ndizo ndio ni hobi zangu ambazo mimi nazipenda.
Hongera sana. Na una watoto wangapi?
Mimi na watoto wawili, mmoja anaitwa Vanessa ambaye amemaliza chuo kikuu mwaka juzi, sasa hivi anafanya kazi yuko pale airport, na wa pili anaitwa Wilfred ambaye yuko anachukua degree chuo cha diplomasia Kurasini, ambaye sasa hivi yuko mwaka wa pili.
Okay.
Yeah.
Vanessa na yeye nasikia kapita njia zako ya HR.
Yeah, ni kweli.
Ulimshawishi wewe?
Sio kumshawishi such, lakini na mimi nimechangia kuweza kumconvince kwamba apite kwenye HR kwa sababu nimeona ni kozi ambayo inakutengenezea skills fulani za maisha, kwa jinsi ya kuweza kuishi na watu, mambo ya industrial relations, kuishi na jamii, kuwa fairness kwenye kumake decision, kwa sababu unavyosema ni HR, human resource, inamaanisha wewe ni mtu wa kudili na watu. Kwa unavyodili na watu ndio unapata ile picha kwamba ni human psychology. Na ndio maana hata wewe ukiniambia bwana Mwakalebela siku fulani una nafasi nikuone, nakwambia njoo. Kwa sababu kuna watu wengine unaweza kukuta mtu kuna professional nyingine ni watu unatoka lazima uwe mkali tu, mkali tu. Bwana sina nafasi au upokei simu.
Ndio. Watoto wako unawashauri nini kwenye maisha ya kila siku ambayo unawasisitizia kila wakati?
Mimi mara nyingi nawasisitizia kwamba wasitegemee kuajiriwa. Yaani watumie kila jitihada zinazowezekana wawe na self employment, wajiajiri. Yaani hiyo ndio ni key, yani ni ufunguo wa maisha, kwa sababu utabakia una complain hakuna ajira, hakuna ajira. Lakini kama utasimama vizuri, ukawa na capital kako kidogo, ukaenda kwa ukaendeleza. Na kuajiriwa sio lazima ufanye biashara. Unaweza ukafanya kwa ile ile professional. Kwa mfano kama umechukua HR, unaweza ukawa ni HR consultants, kiasi kwamba utakuwa watu wanakuja kwako unafanyia labor distribution, kwa supplier labor, kuwafanyia recruitment watu on behalf of the ya kampuni, au unaweza kuwapelekea wana sasa tunataka madereva, kwa hiyo na manage wewe madereva wako na kwa kila kitu, mambo ya NSSF sijui nini sijui nini, wote wanasimamia mwenyewe.
Counseling na nini? Company.
Kwa hiyo wale wanataka tu kazi iendelee. Kwa hiyo ni vitu ambavyo kama mtu ukiwa umejipanga vizuri, it can be possible.
Mawazo yako ni mazuri sana. Japo wewe asilimia kubwa uliajiriwa.
Niliajiriwa, lakini hapa katikati baada ya kumaliza majukumu ya klabu ya Young Africa, nimekuwa consultant wa HR consultant, na sasa hivi ofisi ipo pale Victoria Noble, Victoria Noble, floor ya 3. Nafikiri kuna siku nilikwambia makumbusho.
Makumbusho bana.
Kwa hiyo ile ndio nikaona nijiajiri pale, lakini sasa wakatokea watu ambao wangependa nifanye nao kazi, na ndio maana nikakwambia baadaye nimeenda huko Misugusugu mpaka nafanya kazi ya HR na tunafanya construction ya vitu mbalimbali, especially viwanda viko viwili, kimoja cha mafuta, kingine cha sabuni.
Ndio. Ndio.
Lakini at the same time ni kwamba kule ofisi bado naendelea kufanya kazi. Yeah.
Nguvu bado unazo ya kutosha kabisa.
Niko vizuri sana.
Okay.
Yeah. Cha msingi ni brain. Yaani brain ifanye kazi.
Cha msingi ni brain.
Wakati mwingine ukawa unafanya kazi na vijana wengine wadogo wadogo, unawaelekeza, wanakuwa wanafanya kukimbizana kimbizana, unaweza kuwa wanakimbizana, wewe unatumia brain yako kuimpart the knowledge.
Heshima unapata kama ambavyo unapaswa kupata kutokana na kazi zako ulizozifanya na kwa muda uliofanya kazi.
Yaani mimi ninachoshukuru Mungu kwamba kila mahali ninapokwenda labda kufanya kazi au mtu akinifahamu, akiniona, yani wengi kwanza wanakuwa kwa excited kwamba huyu ndio Mwakalebela, huyu ndio Mwakalebela. Kwa mfano kama kazi mpya ambayo nimeenda kufanya, yani watu wanafurahia, hata wafanyakazi kwamba Mwakalebela tulikuwa tunamsikia, tunamuona live. Wanajifeel wako comfortable kwamba huyo mtu ambaye tulikuwa tunamsikia, hata tulikuwa hatuwezi hata kushika kamba ya kiatu chake. Lakini sasa tuko naye, tunakaa ofisi moja, tunabadilishana mawazo.